Usiwahi kula njugu na maganda bila kutoa. Hii ndio wakati ya kukula manjugu na maganda. Nakwambiaga wengine wanatuona kama matako yake. Jamani, sasa upeane tu namba yako kwa kila mwanaume kwa sababu wewe ni kiumbe dhaifu. That's was not my topic, my ndugu zanguni. Sina mood ya kuongea lakini itabidi ongee itoke. Mbona watu wanatupimanga ufala? Kwanza mimi I know from the word go. Hakuna mtu ambaye amekosa Senior Dave aende hivyo. Lazima rudi uombe msamaha. Tumeona wengine hawaelewi Senior Dave ni mchawi ama ni mtu wa Mungu really. So it's unfortunate. Nikiona huyu ametumwa bro. Unajua saa zingine unaweza kama ulizoea pesa mingi na hata watu wamejua huyu jamaa anafanya ugaidi, ako na pesa. Na ukuje pesa yako mtu wako kidnap, unajua zile pesa zilikuwa natoka kwa wale wakubwa. Wale ndio walikuwa na connection kule nje. Sasa pesa ilikuwa pale kama nini? Kama njugu. So hapa mambo inaweza kuwa mambo mawili, mambo matatu hapa. Number one, kama Elvis amekuja kwa hiyo studio, number one is either ametumwa na Chorea akuja pige rada. Manake Chorea jana alikuwa anaongea anasema anakuja kuchukua kichwa nani. Number two, God's time is the best. Mungu amechapa mtu punishment. Number three, amefukuzwa na njaa real. Sasa mtu kama huyu Elvis alilala na mama yake akapata laana, utampeleka wapi tena? Utamweka wapi tena Senior Dave? If hata ukiamua unaleta huyu jamaa. Those people, let them go, go, go and go. Ako na mama yake, ako na Chorea, aenda aombe chakula huko. I don't want Champe. I don't want Elvis. Let them go na waende wakiendanga. Senior Dave ukifanya vituko ya kuruhusu jamaa ng'ombe huyu wenye alikuwa wanachukua vitu kwa studio yako, wameenda kwa director J, wamepea J problem up to today. Hadi alikuwa anafuta bangi. Ndio tulikuwa tunasema Riaga anasema ni pastor. Mtu amelala na mama yake kwa tuktuk. Stupid. Tunakuja hapa tunataka chakula. Chakula gani? Enda kwa baba Kafue. Hata baba Kafue very soon anakuja. Hata Bravo lazima uombe Dave msamaha. Last hivyo hata we kazi yako inaisha. Kazi yako itaisha. Utasinda OCS kazi yake iliisha. Hata wewe kazi yako inaisha. Kuna muimbaji aliimba dunia haina huruma. Sijui ni muimbaji gani. Ni kama alisema kweli dunia haina huruma. Ati nakuja kuomba chakula. Haina taibu. Hana aibu. Oi, ugaidi akusaidie. So wewe ulipe hizo 1 million ulikuwa unasema utalipwa. So uende. Enda ulipwe. Enda. Kwani iko nini?
Dave, ukijaribu huyu jamaa tusimpee hata hiyo maji kwa hiyo studio. Maji yenyewe. Usiwahi kunia kwa plate ambayo umeshakulia. Usiwahi kukunya kwa plate ambayo umekulia. Ati sasa umewekwa ngege, umeweka tilapia kubwa kwa imechomwa na mafuta na haijawekwa supu. Umekula na kachumbari, alafu unakuleta kasima hapo na kamrenda hapo. Umekula ukamaliza kwa hiyo plate. Alafu unakunyia, alafu unatupa huko. Ukadhani hutaitafuta tena. Unatafuta wapi ile plate yangu nilikunyia? Ah, ile usiusia kunyia ukatupa. Sasa unarudi kurudi na mama yako hapo bana. Wewe toka hapo na uende. Nimesema I'm the commander. I command you katika jina la Yesu. Mimi sitaki kujua kama ulikuwa na setani, sitaki kujua kama ulidungwa sindani, sitaki kujua anything goes your hidiness. Go na sitaki hapo. I don't want you there. Wait for it.